Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuahidi, tutakuwa tunazungumzia swala la ulezi wa watoto, haswa kwa wale ambao labda wanataka kusaidia watoto ambao familia zao haziwezi kuwakimu, ama kwa wale ambao hawawezi kupata watoto wanapata fursa ya kupata ulezi wa watoto kisheria, kwa kimombo wanaita adoption. Na hapa tuko naye Mrs. Susan Muchache ambaye ni katibu katika idara ya maslahi ya jamii katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ajira na Maslahi ya Jamii. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Sasa hapo kesho kuna hii siku ambayo inaweza kuadhimishwa kuhusiana na ulezi wa watoto kwa misingi ya sheria.
Asante.
Unaweza kutueleza kidogo siku hii ina maana gani kwa taifa la Kenya?
Siku hii kweli ni siku ambayo tunajumuika na nchi zingine kutambua umuhimu wa ulezi wa watoto kupitia kisheria. Na umuhimu wake ni kwa sababu tunatambua kwamba kuna watoto kati yetu ambao wanastahili kupata jamii ambazo wanaweza kukuzwa vyema. Kwa sababu kimisingi ya sheria inatusema kwamba, yani kulingana na haki za mtoto, mtoto analelewa vyema, analelewa kwa njia ya ifaayo kupitia kwa kulewa ndani ya jamii, a family setup. Kwa hivyo tunataka kuweka huo mkazo ili Wakenya waweze kuwa waweze kuelewa kwamba ulezi ni wa kupitia kwa sheria ni jambo ambalo linawezekana na ni jambo ambalo ni la maana ili watoto waweze kuwa katika jamii zinaowapenda.
Kuna wale ambao huwa wanahisi kuwa mpango kama huu wa kupata watoto kwa misingi ya sheria ni jambo ambalo linafanywa na haswa watu ambao labda hawawezi kupata watoto kwa njia ya kawaida ama kwa wale ambao wako na pesa nyingi. Je, hilo ni kweli?
Ni kweli, hayo ndiyo mawazo potofu ambayo lazima tunataka kutupilia mbali kabisa, kwa sababu ni kweli Wakenya wengi wanahisi kwamba ulezi wa watoto kupitia sheria ni vile ambavyo uliosema wale waliotajiri ama wale ambao hawana watoto. Lakini sio sawa, kwa sababu kama kuna watoto katika jamii ambao wamefariki, I mean wazazi wao wamefariki, jamii ile inaweza kumchukua yule mtoto kupitia kisheria na kumlea yule mtoto au wale watoto katika familia hiyo. Na pia yeyote ambaye ana dhamini ama ana mawazo ya kumsaidia mtoto ambaye hana kwao na hana wazazi wa kumlea, ana huru ya kuweza kumchukua mtoto huyo kisheria na kuweza kumlea kama mtoto wake wa kibiolojia.
Tueleze kidogo kuhusiana na taratibu ambazo zinafuatwa iwapo mtu anataka kuchukua majukumu ya kumlea mtoto ambaye si wake.
Jambo la kwanza ni kazi yetu kama idara inayoshughulikia maslaha ya watoto kuhakikisha kwamba huyo mtoto ako huru kuweza kuchukuliwa kisheria, yani kwa njia ya malezi. Na kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba wazazi wake hawapo, na pia lazima tuhakikishe kwamba hakuna jamii, ama kama kuna jamii ni jamii ambayo haiwezi kumlea yule mtoto. Na wakati mwingine pia ni watoto ambao wametupwa au ni mtoto ambaye ni yatima kamilifu. Na kwa hivyo katika hiyo hali ya uyatima hakuna yule kati ya jamii hilo ambaye anaweza kumlinda. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tumethibitisha maneno hayo ili mtoto huyo ahakikishwe kuwa yuko huru wa kuweza kulezwa kupitia kisheria.
Naam, na ni kina nani ambao wanaweza kuchukua majukumu kama haya? Ni nani ambayo kisheria anastahili kuchukua ulezi wa mtoto ambaye hana wazazi tuseme, ama wazazi wake hawana uwezo wa kumlea kwa njia inayostahili?
Hakika ni yule mtu yoyote ambaye amefikisha miaka 25, mume au msichana au mwanamume ambaye amefikisha miaka 25 na asiwe na miaka zaidi ya 65. Na pia lazima iwe kwamba yule mtoto ambaye anataka kumchukua ako na miaka zaidi ya 21 kati yao, yani kimiaka. Tuseme kama uko na miaka 25, yule mtoto ambaye unataka kumchukua lazima awe na miaka 3 angalau. Kwa hivyo Na pia kuna wale ambao kama ni watu wameoana wawe katika hali ya hiyo ndoa, maisha ya ndoa kwa miaka zaidi ya 3. Hao ndio ambao tunaangalia.
Naam, na ni kwa nini lazima iwe zaidi ya miaka 3 kwa wale ambao tuseme wameoana? Je, kama ni jambo ambalo wanahisi hawataki kuwa na watoto wao wenyewe, lakini wanataka kusaidia wengine ambao, manake mara nyingi tunaona kuna watoto wengi ambao hawana malezi, kuna wale ambao wanatupwa na wazazi wao, kuna wale ambao wanatelekezwa. Ni kwa nini lazima iwe baada ya miaka 3 ya ndoa?
Nafikiri sana ni kwa sababu kwanza tunataka kudhibitisha kama ndoa hiyo ama familia hiyo iko thabiti.
Thabiti.
Kwa hivyo miaka 3 tunaona ndio vyema. Baada ya miaka 3 tutajua kama hiyo ni familia ambayo ina msingi mwema ambayo mtoto anaweza kuletwa na aishi ndani yake.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa kwa maneno ya adoption.
Naam. Kuna swala lingine ambalo huwa linachipuka mara kwa mara haswa wakati ambapo mtu anajaribu kupata ulezi wa mtoto na kuna hili swala ambalo nilisoma mahali, sijui kama ni kweli ama si kweli, utatueleza.
Ndio.
Wakati ambapo kama mimi ni mwanamke siruhusiwi kuchukua malezi ya mtoto wa kiume haswa iwapo ikiwa sina mume.
Ndiyo, sheria pia inatambua hivyo na ni kwa sababu tu ya kuangalia pia wema wa huo mtoto.
Na ni kwa nini?
Kwa sababu sasa kama ni msichana ama mwanamke anataka kumchukua mtoto wa kiume na hakuna mwanamume ndani ya nyumba hile, kuna hiyo wasiwasi huyo mtoto atalewa namna gani. Na kama ni mwanamume amemchukua mtoto wa kike na ako peke yake, unaona pia hapo kuna changamoto kidogo. Kwa hivyo ni kuangalia sana sana haki za huyo mtoto na kuhakikisha kwamba huyo mtoto anaingia kwenye jamii ambayo itaweza kumlea kwa njia inayofaa.
Naam, na tukimalizia, labda unaweza kutueleza kama kuna tofauti yoyote kati ya wazazi wawili ambao wanataka kumlea mtoto mmoja kutoka eneo lingine na yule ambaye tuseme kama ni familia ambayo mama ama baba amekuja na mtoto kutoka uhusiano mwingine ambao ulikuwa wa awali. Kuna tofauti kati ya huyu mzazi mwingine kuchukua majukumu ya ulezi ya mtoto huyu na wale ambao wanamchukua mtoto ambaye wote wawili si wa mmoja wao?
Ikiwa hivyo ukiangalia vizuri kisheria, kama ni huyo mmoja wao anayetaka kumlea mtoto ambao sio wake, lazima sasa aweze kurekebisha maneno hayo kisheria, kwa sababu huyo mtoto sio wao kibiolojia. Lakini hata sasa tunapomalizia, mimi ningependa kutia mkazo kuwaambia Wakenya kwamba njia ama process ya kuchukua mtoto kwa njia ya sheria sio ngumu hata kidogo. Ni process ambayo inachukua karibu miezi 6, kwa sababu tunaangalia kwanza miezi 3 ya kuona kama yule mtoto wanaelewana na wale wazazi wanataka kumchukua ama yule anataka kumchukua, alafu kesi inaingia kotini, alafu inafuatiliwa, na hiyo pia inachukua karibu miezi 6. Kwa hivyo kwa usawa kabisa, chini ya mwaka mmoja au miezi 9 mtu atakuwa amemaliza ile process. Na pia fedha ambazo zinalipwa kwa kuwezesha kazi hiyo ni shilingi 12,000 peke yake. Kwa hivyo sisi changamoto kubwa ni kuweza kuwasihi Wakenya wahakikishe kwamba wanapotaka kumchukua mtoto ambaye si wao akae nao, iwe ni vyema kuhakikisha kwamba huyo mtoto amechukuliwa kupitia yani kisheria na kuweza kumlea kwa njia ya kisheria kikamilifu.
Katika huo muda ambao umetaja wa miezi 6 hadi mwaka mmoja, je, mtoto pia ana haki ya kusema kuwa sitaki kwenda na familia fulani?
Sasa unaona, kwa sababu huyo mtoto ni mchanga, huyo mtoto sana sana haelewi, na ndio kwa sababu tunaangalia muda huo ili sisi ambao tunahusika kama idara ya watoto na pia ile miji ambayo watoto wanawekwa, either ni miji, yani children's home ya kibinafsi au ya kisheria, makao hayo, pia tuangalie yule mtoto na kuona jinsi anavyo
Yeah, katika makao ya watoto anavyohusiana na watu hawa.
kukumbatiwa na anavyohusiana na wale ambao wanaenda kumchukua. Kwa hivyo ndio kwa sababu unaona tunapatiana muda ili tuhakikishe kwamba haki ya huyo mtoto inaangaliwa na Na sisi tunaifanya hivyo kwa binafsi ya huyo mtoto, kwa sababu mtoto, ukiangalia mtoto tuseme wa miaka 2 ama mtoto wa mwaka mmoja, hajui na haelewi yale yanayoendelea. Lakini kitu cha maana ambacho pia ningesema ni maana sana mtoto kuishi katika hali ya familia kushinda kuishi katika nyumba, zile children homes. Kwa hivyo Wakenya wanafaa kuelewa kwamba ni vyema waweze kuchukua watoto hawa ambao hawana wazazi, ambao hawana mtu yoyote ambaye anaweza kuwalinda, kwa sababu watakuwa vyema hapo kushinda kuwa nje.
Naam, na idadi hiyo humu nchini iko nzuri katika, ama unaweza kusema ni gani haswa? Ni Wakenya wengi, asilimia gani ya Wakenya ambao wanachukua watoto ambao si wao ili kuweza kuwalea katika misingi ya sheria?
Tukiangalia wale ambao wanachukuliwa kupitia kisheria, hiyo nambari bado iko chini sana, kwa sababu tuseme kutoka mwaka wa 2014 na 2013 watu, no, mpaka sasa hivi, sorry, miaka 16 iliyopita, tuseme kutoka 2008 mpaka sasa tuna cases 1700 peke yake za watoto ambao wamechukuliwa kisheria. Lakini ukiangalia katika jamii zetu kuna wengi ambao wamechukua watoto kwa sababu wamewarokota, kwa sababu wazazi wao wamefariki na ni majamaa zao na wanawalea, lakini hawafuatilii sheria. Kwa hivyo kuna wengi ambao wako nje ya sheria, lakini wa sheria ni wachache sana.
Naam, asante sana Bi. Susan Muchache ambaye ni katibu katika Wizara ya Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ajira na Maslahi ya Jamii. Yeye haswa ni katibu katika idara hiyo ya maslahi ya jamii, akiwa anatueleza kuhusiana na jinsi sheria inavyofanya kazi haswa kwa wale watu ambao wanataka kuwalea watoto ambao si wao. Kesho ni siku ambayo itakuwa inaadhimisha swala hili, akiwa anatoa wito kwa Wakenya zaidi kujitolea na kuwachukua watoto ambao hawako katika familia kamili, haswa wale ambao wako katika makao ya watoto, ili kuweza kuwapatia msingi mzuri wanapokuwa, wakati ambapo watakuwa na baba na mama, na waweze kuwa na kuelewa jinsi ambavyo familia halisi inavyostahili kuwa. Katika taarifa nyingine, kundi moja la viongozi kutoka kaunti za Laikipia na Samburu wamemlaumu waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kwa operesheni ya vikosi vya usalama inayoendelea katika kaunti ya Laikipia. Viongozi wa jamii ya Wamasai wamedai kuwa operesheni hiyo inafanywa kwa njia ya ubaguzi. Alimanzu na taarifa kamili.
Ulikuwa ni mkutano uliowaleta viongozi kadhaa kutoka jamii ya Wamasai katika kaunti za Samburu na Laikipia kujadili operesheni ya maafisa wa usalama inayoendelea maeneo hayo. Mkutano ambao ulikatizwa wakati ulipokuwa ukiendelea kutokana na amri ya OCPD wa Laikipia Kaskazini aliyewasili na msafara wa maafisa wa polisi.
Hakuna mkutano tutaruhusu nyinyi hapa and we don't want to see you here.
Jamii hiyo na viongozi wao walikusanyika kujadili dhulma wanazopokea kutokana na operesheni ya usalama ambayo wamedai kuwa ilishinikizwa na Waziri Nkaissery. Viongozi hao walimkashifu Waziri Nkaissery huku akimtaka ajiuzulu kwa madai ya kuilenga jamii yao.
Nkaissery anatumia nguvu. Ile amri anatoa si ya kibinadamu. Wasamburu wanapigwa hapa, Wasamburu wananyanyaswa, ng'ombe yao inapigwa risasi, watu wanashikwa bila ambaye hawana hatia. Katiba ya Kenya Article 40 inasema kwamba mwana Kenya anaweza ishi mahali popote.
Wasamburu ambayo wanaishi katika Laikipia ni kama watoto wa yatima ambayo serikali inatuma askari waje wapige watu, wakule ng'ombe yao, wakule mbuzi yao, na hata kuna jisi kina mama. Hii ni nasikitisha sana, sijui tunaishi katika karne gani.
Shida ni kwamba there is an operation which is going on. An operation which is ongoing and we are not going to allow you kufanya mkutano hapa.
Gavana wa kaunti ya Samburu ambaye pia alikuwa kwenye mkutano huo alilaani vikali matukio ya utovu wa maadili waliopokea jamii hii, huku akimtaka Waziri Nkaissery kusitisha operesheni hiyo, la sivyo waelekee mahakamani.
Ile ningeomba ni kwamba tumeongea na watu wetu tujaribu kudumisha amani wakati huu, na tungeomba serikali isimamishe mambo ya operation. Kama wenyeji wa Laikipia, kama wenyeji wa Samburu, tuko tayari kwenda kotini kusimamisha maneno ya operation Laikipia.
Kulingana na wenyeji, wameridhishwa na mkutano wa kwanza kujadili usalama uliofanyika sehemu ya Muwarak kaskazini mwa kaunti ya Laikipia, lakini wamemtaka Waziri Nkaissery kuacha kutumia nguvu dhidi yao. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, maradhi ya moyo yanazidi kuwa kero kwa Wakenya wengi wasio na uwezo wa kulipia matibabu. Bima ya kitaifa ya afya NHIF ikisherehekea miaka 50 sasa inagharamia matibabu kwa hospitali kadhaa humu nchini, kama anavyoeleza Jekonia Otieno.
Wakenya wanaougua maradhi ya moyo wanazidi kuongezeka kila uchao. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zaonyesha kuwa mnamo mwaka wa 2014 zaidi ya watu 9,000 walifariki kutokana na maradhi haya humu nchini.
The cardiac surgery burden in this country is enormous, and it requires concerted effort both from us clinicians, from those who have the resources, and from we also require political goodwill for these programs to progress further than where we are today.
Wanaotafuta matibabu inawabidi wasafiri mbali na pia kusubiri muda mrefu kabla ya kupata matibabu.
The minimum cost that you really need to have is 400,000. The real surgery will take up to 1 million, 1.5. That's 1,500,000.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa umri wa wanaopatwa na maradhi haya inazidi kupungua na wengi sasa wako kati ya miaka 20 na miaka 30.
We knew the burden that the society has on financing children who have heart problems. So when NHIF came in and said that I would like to partner with you, it was a joyous moment.
Kadhalika, gharama ya tiba kwa wagonjwa ni juu sana, na japokuwa hospitali ya Kenyatta inatoa huduma hiyo, idadi ya wagonjwa ni kubwa na hivyo waathiriwa husubiri kwa muda mrefu. Lakini inaonekana kuwa kutakuwa na afueni, maana bima ya kitaifa ya hospitali NHIF linafadhili matibabu katika hospitali tofauti. Festus Langat mwenye umri wa miaka 21 ni mmoja kati ya waliofadhiliwa.
My father discovered that I was sick in the year 2002 when I was 8 years old. He took me to Kaplong Mission Hospital. They told me that I was having the heart rheumatic disease, whereby two valves were fully destroyed and they needed the surgery to replace it for me.
Watu wazima 637 na watoto 301 kwa sasa hivi wanasubiri kutibiwa maradhi haya. 200 kati yao wako kwenye foleni kufanyiwa upasuaji.
At the moment, Mater Hospital itself has got over about 150 cases that have already been worked out. They have been waiting for surgeries.
Langat anasema gharama ya upasuaji hangeliweza kamwe, na kufadhiliwa na NHIF kumewapa afueni kwa jamii yake. Kando na Mater, vituo vingine vya afya vitakavyotoa huduma hizi vikishirikiana na NHIF ni Tenwek, Coast Provincial, Karen, Nairobi Hospital, Gertrude Children's na MP Shah. Nikiripotia KTN News, mimi ni Jekonia Otieno.
It was very difficult.
Tukisalia na masuala ya afya, shirika lisilo la serikali la Ahadi Kenya litaanza kutoa pikipiki kwa wahudumu wa afya wa jamii kuanzia mwaka ujao katika juhudi za kuimarisha afya na kurahisisha kazi kwa wahudumu hao maeneo ya mashinani. Afisa mkuu mtendaji wa Ahadi Kenya Stanley Kamau amegusia kuwa pikipiki hizo zitasambazwa katika maeneo ambayo kuna changamoto kuu za kupata huduma za afya kwa haraka. Haya yamejiri huku Ahadi Kenya ikitoa ambulensi mashinani kwa kaunti ya Embu. Ambulensi hizi ni mojawapo ya nyingi ambazo shirika hilo imetoa kwa kaunti mbalimbali. Tofauti na ambulensi za kawaida ni kuwa hii inaendeshwa kupitia gari aina ya tuktuk na inalenga zaidi kina mama wajawazito ambao wanapata fursa ya kuona jinsi mtoto anavyoendelea kukua akiwa bado tumboni.
The doctors yesterday hand over to us a very critical medical equipment, the first motorcycle ambulance, which will be used in the far-flung areas and in the slums to take the sick and the expectant mothers to hospitals for attention.
And we really thank the doctor and the donors, the Lotto, for this wonderful gesture.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwa sasa itanibidi nifunge taarifa za Mbiu ya KTN. Nitarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wakati huu.